Kujifunza maneno ya Mungu. Kama nilivyotangulia kueleza huko nyuma, tumekuwa na maswali mengi sana sana kuhusu kitabu cha Ufunuo ambacho kimewachanganya watu wengi. Baada ya kukifundisha sana kitabu cha Ufunuo na kutoa maelekezo mengi sana ambayo watu wengi wamekuwa wanashindwa kuelewa, niliahidi kwamba sasa ili kuthibitisha yale niliyokuwa nafundisha kuhusu kitabu cha Ufunuo, nitajaribu kusoma sura ya Ufunuo na kukuonyesha kwamba hii inatoka wapi katika manabii, ili ujue kwamba Ufunuo sio kitabu kinachotabiri mambo yanayokuja, bali kinafafanua unabii uliotabiriwa. Kwa hiyo niliahidi, leo ni Jumapili ya tatu, najaribu kukupa andiko katika Ufunuo na kukuonyesha lilikotokea katika manabii waliopita. Na kwa kanuni moja pia ni hii kwamba Mungu alivyoliweka Biblia, kama jambo halikufafanuliwa katika Agano la Kale, mara nyingi unabii wa Agano la Kale ulikuwa haufafanui, unataja jambo ambalo ni vigumu kulielewa. Tunapokuja katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo unafafanua, unapanua, unafunua, unapanua, unafafanua zaidi. Kwa hiyo jambo ambalo halikufafanuliwa katika unabii lilitajwa, unapokuja kwenye Ufunuo linafafanuliwa. Na ndivyo nimekuwa nikiendelea kuonyesha kwamba nitakuonyesha andiko na kuona linatoka wapi katika manabii. Sio kwamba Ufunuo ulikuwa unaanzisha jambo jipya, hapana. Ulikuwa unafafanua au kufunua mambo yaliyosemwa nyuma. Sasa wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza habari ya kufungwa kwa shetani, kufungwa kwa joka miaka 1000. Nilifafanua na utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani inayopatikana sura ya 20 ya Ufunuo. Nilizungumzia kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mstari wa 7 mpaka wa 10 nitauruka, sitauelezea kwa leo, kwa sababu eneo hili linaungana, liko kifupi, lakini nitalielezea. Hii mistari wa 7 mpaka wa 10 inaungana na sura ya 13 ya Ufunuo. Nitakapopata nafasi ya kuelezea sura ya 13 ni tutaunganisha na hii mistari ya sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 10. Leo nitazungumza kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 15 katika sura ya 20. Ingawa sitaeleza yote mpaka 20, lakini mistari mikubwa ambayo inaleta maswali mengi ni mstari wa 11 na wa 12. Unaweza kusoma mpaka 15, nitaeleza kidogo kwa ufupi, lakini nitafafanua zaidi mstari wa 12 katika sura ya 20 ya kitabu cha Ufunuo. Hebu nisome kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa 11, samahani. Kuanzia mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni ufafanuzi.
Ni ufafanuzi wa Mtume Yohana akifafanua unabii uliotabiriwa na nabii Danieli. Ili kuelewa unabii ufunuo huu hasa katika mstari wa 11 na 12, inabidi tujue ujumbe ulitokea wapi. Aliyetabiri maneno haya ni Danieli katika sura ya 7. Danieli sura ya 7, na kwenda kusoma Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 10. Ni habari ndefu kuanzia wa kwanza, lakini nitakatisha, nitasoma mstari wa 10. Mstari wa 10, Danieli anasema hivi: mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Mstari mmoja huu, kwa kuwa unabii ulikuwa unataja vitu mara kadhaa, unataja lakini haufafanui. Unabii ulikuwa unataja haufafanui. Ndani ya mstari mmoja wa 10 amezungumzia ndani ya mstari mmoja, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, na maelfu elfu wakamtumikia. Hiyo sentensi tu inazungumzia ufalme wa Yesu duniani ambao maelfu na maelfu wanamtumikia, yani waliookoka, wanaomwishia, wanaofanya kazi yake. Unazungumzia maelfu duniani wanaomtii Mungu, wanaomcha Mungu, wanaomwabudu Mungu, wanaomtumikia Mungu, ni maelfu elfu wakamtumikia. Na mstari huo huo unaongeza sentensi ya pili, unasema na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hiyo sentensi inahusu mwisho wa dunia. Baada ya kutumika, baada ya kumtumikia Mungu, itafika mwisho wa kuhukumiwa. Wote wanaoishi duniani na kumwishia Yesu karne zote wanamwishia, wanaokoka, wanatumika, wako katika kumtumikia maelfu na maelfu. Sentensi inayofuata, hatimaye watasimama mbele zake maelfu kumi mara hizi elfu elfu, maelfu kumi mara 10,000 haionyeshi ni idadi halisi, inaonyesha hesabu isiyohesabika. Maelfu na maelfu haihesabiki, sio tarakimu halisi. Mwisho wa kumtumikia hao maelfu watasimama siku moja mbele zake. Ndivyo Danieli alisema. Watasimama kufanya nini? Anasema hukumu ikawekwa, yaani watasimama kwa ajili ya hukumu, na katika hukumu vitabu vikafunuliwa. Mbele ya hukumu kutakuwa na vitabu. Baada ya kumtumikia Mungu, ipo siku tutasimama mbele zake ili kupokea hukumu. Tutasimama mbele zake wanadamu wote. Baada ya kusimama mbele zake, hukumu itatolewa, na hiyo itatolewa hukumu kwa vitabu kufunuliwa. Ndivyo alivyoeleza, hajafafanua. Danieli ndiye aliyetabiri kwamba mwisho wa dunia wale wanaomtumikia Mungu watasimama mbele zake na hukumu itatolewa kwa ajili yao na vitabu vitafunuliwa siku hiyo. Ndivyo alivyoeleza, wala hakuna ufafanuzi. Tunapokwenda katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 unazungumzia pia hukumu. Maana anasema nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake na mahali pao hapakuonekana. Amekaa kwenye kiti cha enzi, ni wakati wa hukumu. Mstari wa 12, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Danieli anasema maelfu wakasimama mbele zake. Ufunuo anasema wakubwa na wadogo, watu wa kila namna wakasimama mbele zake ya hicho kiti cha enzi. Kiti cha enzi kinamaanisha utawala wa Mungu. Ndipo vitabu vikafunguliwa, watu wote wakiwa mbele za Bwana, vitabu vikafunguliwa. Alikuwa anafafanua unabii uliotabiriwa na Danieli. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Ni nini kinachoelezwa hapa? Ufunuo anasema aliona hukumu, watu wamesimama mbele za Bwana. Anafafanua unabii aliyouona Danieli, na katika kusimama mbele zake vitabu vikafunguliwa. Na Danieli aliona hivyo hivyo vitabu vinafunuliwa. Yohana anasema vikafunguliwa. Je, vitabu hivyo ni vingapi? Hatuambii idadi yake, ila anasema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Lakini nizungumzia hivi vitabu kwanza. Ni vitabu vingapi hivyo? Hatupati idadi yake. Kuna vitabu vilifunguliwa, alafu kuna kitabu kingine. Unaweza ukapata vitabu vingapi? Sasa kuna mafundisho ambayo yapo makanisani, wahubiri wanahubiri, walimu wanafundisha kwamba mbinguni kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima. Mbinguni kuna vitabu viwili, kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima. Sasa ukijiuliza, je, hapa pana vitabu vingapi? Kama kuna vitabu alafu kuna kitabu, inakuwa ni mbili? Hapana, maana vile vitabu hatujui viko vingapi, lakini kitabu tunajua ni kimoja. Kwa hiyo watu wanafundisha kwamba mbinguni kuna vitabu viwili, kimoja ni cha uzima, kingine ni cha hukumu. Na wanavyoeleza, wanaeleza kwamba kitabu cha hukumu kuna makundi mawili, kuna mafundisho tofauti tofauti. Wapo walimu wanaofundisha kwamba kila Mkristo, kila mwanadamu ana kitabu chake mbinguni. Mambo yake yote anayotenda duniani yanaandikwa ndani ya kitabu chake. Kwa hiyo tukifika mbinguni, kila mtu atafunguliwa kitabu chake. Kuna watu wanaofundisha namna hiyo. Wengine wanafundisha tofauti, wanasema mbinguni kuna kitabu kimoja kikubwa sana ambacho mambo ya wanadamu wote duniani yanaandikwa humo, ambayo siku ya mwisho tutasomewa hukumu ndani ya kitabu hicho. Lakini Biblia tumesoma inasema nini? Haisemi kitabu, inasema vitabu. Vitabu hivyo viko wapi? Hebu nikueleze maana ya vitabu. Baada ya Agano la Kale, tulipoingia katika Agano Jipya, Agano la Kale kwa mara ya kwanza liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Agano la Kale peke yake liliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Agano Jipya lote toka Mathayo mpaka Ufunuo liliandikwa kwa kitabu kwa lugha ya Kigiriki. Kwa sababu wakati wa Yesu, kabla ya Yesu na wakati wa Yesu na baada ya Yesu, lugha iliyokuwa imetawala katika Afrika, katika Asia yote ilikuwa ni lugha ya Kigiriki.
Katika ule utawala wa mataifa makubwa, Babeli ilikuwa ya kwanza kutawala dunia. Ilitawala lakini haikufanikiwa kueneza lugha yake ya Kibabeli. Uajemi ulitawala, ulimpindua Babeli, lakini haukufanikiwa kueneza lugha yake. Ugiriki ulimpindua Uajemi, ambayo ni Irani kwa sasa. Wagiriki kazi kubwa walioifanya ni kueneza lugha ya Kigiriki. Hata baadaye utawala wa Kigiriki ulipopinduliwa na Warumi, Warumi walikuta nchi zote za mashariki zinazungumza Kigiriki. Kwa hiyo walitawala Warumi, lakini hawakueneza lugha ya Kirumi. Lugha iliyokuwa inafanya kazi ni ya Kigiriki. Na hata Agano Jipya lote liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo katika lugha ya Kigiriki unaposema Wagiriki ndio wanao lugha ya Kigiriki ndio walioanzisha neno Biblia. Na ukisoma historia, neno hili Biblia lilianza kutumika karne ya tano, karne ya tano ya historia. Biblia ndio unaposoma Biblia, hii neno Biblia tunaloliandika sisi au kulitamka, asili yake ni Kigiriki. Kigiriki inaitwa Biblia. Biblia maana yake nini katika Kigiriki? Kigiriki neno Biblia maana yake vitabu. Unaposema Biblia una maana ya vitabu. Kwa nini iliitwa Biblia? Iliitwa Biblia kwa sababu ya mkusanyiko wa vitabu toka Mwanzo mpaka Ufunuo, vimekusanywa pamoja. Kwa namna nyingine waliita maktaba ya Mungu, lakini neno lililofanikiwa kutumika ambalo lilijumlisha, kwa sababu kabla ya kuunganisha Biblia kila kitabu kilikuwa peke yake. Mwanzo alikuwa peke yake, Kutoka peke yake, Kumbukumbu toka peke yake, Yoshua yuko peke yake, Isaya yuko peke yake, Yeremia yuko peke yake. Unakuja Agano Jipya, Mathayo yuko peke yake, Luka yuko peke yake, Matendo yuko peke yake. Kila kitabu kilikuwa peke yake. Ulipofika wakati wa kuviunganisha, vikaunganishwa vikawa pamoja. Ule mkusanyiko ukawa ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa lugha ya Kigiriki vikatengeneza kitabu kimoja kilichoitwa Biblia. Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu au vitabu kwa pamoja. Kwa hiyo Agano Jipya limeandikwa, likaandikwa Biblia, ndio lililoleta neno Biblia, maana yake vitabu, mkusanyiko toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Na Daniel alipotabiri ilikuwa Biblia hii haijakusanywa pamoja, lakini alisema vitabu vitafunuliwa. Yaani kitabu kimoja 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 kimoja, sijui viko vingapi, vitafunuliwa katika hukumu. Kuja kwenye Ufunuo, Ufunuo akasema vitabu vitafunguliwa. Kwa nini? Manake vitabu kwa pamoja vinavyoitwa Biblia. Wakati wa hukumu, hukumu itawekwa na vitabu manake Biblia vikafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu watu watahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Angalia, soma vizuri na kurudia kusoma mstari wa 12. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, hicho kinaachwa. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Danieli anasema hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Ufunuo anasema watu watahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu.
Wahubiri wanasema kila mtu ana kitabu chake mbinguni ambacho mambo yake yameandikwa. Atakapofika mbinguni atahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya kitabu chake. Huo sio ukweli. Huo sio ukweli. Na Biblia haituambii kuna vitabu viwili, cha hukumu na cha uzima. Inasema kuna vitabu, alafu kuna kitabu cha uzima. Hivi vitabu ambavyo hatuambiwi idadi yake, maana yake Biblia kwa lugha ya Kigiriki, maana yake mkusanyiko wa vitabu vya Mungu vitakavyoendesha hukumu mbele ya Mungu. Kwa nini tunahubiri Biblia? Kwa sababu Biblia ndio itakayowahukumu watu. Hata ukienda mahakamani unahukumiwa kwa sheria. Hakuna hakimu anayemhukumu mtu bila kusoma sheria. Wana sheria ziko ndani ya vitabu. Hukumu ya mwisho kwa wanadamu wote watahukumiwa sawasawa na sheria iliyo ndani ya vitabu. Biblia ni kitabu cha hukumu chenye sheria za Mungu. Ufunuo anatufafanulia. Daniel alitaja tu kwamba hukumu itawekwa na vitabu vitafunuliwa. Ufunuo unatufafanulia katika hukumu kutakuwa na vitabu ambavyo watu watakuwa wanahukumiwa kutokana na yale mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Vitabu gani? Ni Biblia. Wale wanaosema mbinguni kuna vitabu viwili, hata ukifanya hesabu hapa hutavikuta vitabu viwili. Hapana vitabu viwili hapa. Lakini watu wanasema mbinguni kuna vitabu viwili. Viwili vinapatikana wapi? Wanasema kingine ni cha uzima, kingine ni cha hukumu. Wanafikiri Mungu ana kazi kama ya mwanadamu. Mwanadamu anapotenda mema anamwandika kwenye kitabu cha uzima. Akitenda dhambi anamfuta kwenye kitabu cha uzima, anamwandika kwenye kitabu cha hukumu. Akitubu anafuta kitabu cha hukumu, anamwandika kwenye kitabu cha uzima. Mungu hana kazi hiyo. Hayo ni mawazo ya watu. Mungu hawezi kufanya kazi ya kufuta huku, andika huku, futa huku, andika huku. Wanasema vitabu viwili. Na watu wanapookoka wanawaongoza sala ya toba kwa namna hiyo hiyo. Wanasema haya, omba, fuata sala hii, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ndio maombi, ndio mawazo ya watu kwamba mtu anapookoka basi Mungu anaenda kufuta jina lake kwenye kitabu cha hukumu, alafu anaandika kwenye kitabu cha uzima. Atakapoanguka anafuta kwenye kitabu cha uzima, anaandika kwenye kitabu cha hukumu. Hayo ni mawazo ya watu, sio Biblia. Mbinguni hakuna vitabu viwili. Biblia inazungumzia tutahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu, wala hakuna mtu aliye na kitabu chake, kila mtu peke yake. Mungu hana kazi ya kuandika. Mungu aliandika, alitoa neno hili Biblia iwe ndio hukumu yake. Tunahubiri watu hukumu ya Mungu ndani ya Biblia, tutahukumiwa ndani ya Biblia, tunaishi ndani ya Biblia. Hii Biblia inaitwa vitabu. Biblia maana yake vitabu. Kwa hiyo Ufunuo alikuwa anatufafanulia unabii wa Danieli kwamba siku ya mwisho hukumu itawekwa baada ya kumtumikia Mungu, na kitakachotuhukumu ni vitabu, mambo yaliyo katika vitabu. Kwa hiyo watu wanategemea tuna vitabu viwili. Hebu fanya hesabu. Kitabu ukijumulisha vitabu unapata hesabu gani? Unapata viwili? Hapana. Huo ni ukosefu wa kuto kuunganisha maandiko. Wanadhani Yohana alikuwa anatabiri mambo ya mbinguni, kumbe Yohana anafafanua unabii ambao ulizungumzwa haukueleweka. Kwa hiyo watu wanatunga nyimbo, mbinguni kuna vitabu viwili, wanaomba Mungu awafute kwenye vitabu vya hukumu. Hebu nikwambie, Biblia inapozungumza habari ya kitabu cha uzima, nimesema nitagusia kidogo. Mungu, kwa nini wanadamu tunaandika? Kwa nini wanadamu huwa tunaandika? Naamini wengine hata hapo ulipo una kalamu yako unaandika. Kwa nini unaandika?
Unaandika ili kutunza kumbukumbu. Maana ya kuandika, tunaandika kutunza kumbukumbu, tusisahau. Hata mimi naandika. Naandika kwa sababu gani? Ili nisije nikasahau. Kuandika maana yake ni kutunza kumbukumbu. Na Mungu lugha yake katika Biblia, ili kuwaunganisha wanadamu, mara nyingi Mungu anatumia lugha ya kibinadamu ili wanadamu wamwelewe. Mungu anatutia moyo na kutuahidi kwamba nimeandika jina lako. Anaposema nimeandika jina lako, haina maana kwamba na kalamu na kitabu kama wewe unavyoandika usije ukasahau. Lugha ya Mungu anaposema nimekuandika, lugha ya Mungu maana yake sitakusahau. Mungu hawezi kusahau jambo la mwanadamu. Mungu ni muweza yote, Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye mamlaka. Mungu yuko juu, yuko juu, yuko juu. Kila kitu kiko wazi mbele zake, wala hawezi kusahau. Anapokuambia nimekuandika, anakuambia sitakusahau. Sasa watu wanasema, wanamwamrisha Mungu, Mungu futa jina hili kwenye kitabu hiki, andika kwenye kitabu hiki, futa huku. Haya, sasa mtu kama kitenda dhambi, wanaamini Mungu anafuta tena kwenye kitabu cha uzima, anamuingiza kwenye kitabu cha hukumu. Hakuna kazi kama hiyo. Ni kukosa kuelewa maandiko na kuielewa lugha ya Biblia. Nizungumze kidogo kuhusu, niongeze kwanza andiko moja zaidi, Yohana 12 mstari wa 48. Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 48. Yesu, haya ni maneno ya Yesu aliyotamka. Yohana 12 mstari wa 48. Alisema hivi, yeye anikataaye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye, anaye atakayemhukumu. Ni nani huyu atakayemhukumu? Ni neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Maneno ya Mungu yanayonenwa, yamenenwa na manabii, yamenenwa na mitume, yamenenwa na Yesu, yananenwa na wahubiri, ndiyo yatakayo wahukumu watu siku ya mwisho. Ndio maana Yohana katika kufafanua unabii wa Danieli anasema watu wanahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Mambo gani yaliyoandikwa ndani ya vitabu? Ni Biblia. Ndio maana tunahubiri Biblia. Na ndugu mpendwa, kama upo unayenisikiliza, unahitaji kusikia neno la Mungu kama Biblia. Wengine wameleta elimu iliyopotoka, wanasema tunajuaje Biblia kwamba ni maneno ya Mungu? Labda ni wanadamu waliandika. Aliandika ni nani? Wana mashaka, wanatilia mashaka neno la Mungu, wanatilia mashaka Biblia. Lakini nataka nikwambie, Biblia ndio itakayokuhukumu. Utahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Ndio maana tunahitaji kujifunza Biblia, tunahitaji kujifunza neno, maana tutahukumiwa kutokana na Biblia. Na watu wamekuwa wadhaifu, wamekuwa wazembe, hawataki kujifunza Biblia, wamekuwa wakaidi, wanajifanya kujua, wanaipinga Biblia. Lakini ndivyo vitabu vitakavyowahukumu siku ya mwisho. Mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu hivi yatakuhukumu siku ya mwisho. Yohana anasema watahukumiwa wakubwa kwa wadogo kutokana na mambo yaliyoandikwa ndani ya vitabu. Sasa nakushauri ndugu mpendwa, uache kusikiliza uongo. Hakuna vitabu mbinguni. Mungu hana kazi ya kuandika na kuandika na kuandika na kuandika na kufuta na kuandika na kufuta na kuandika na kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naamini Katika sehemu hiyo mtakuwa tumekwisha kuelewana. Sasa nitaendelea kuongeza sehemu ndogo, nizungumzie kiasi fulani kuhusu kitabu cha uzima, nikupe maandiko machache kuhusu kitabu cha uzima. Kuna maandiko mengi. Agano la Kale tunapata Kutoka 32 mstari wa 32. Tunaposoma ndipo tunapoanza kusoma hasa kwa mara ya kwanza kuhusu kuandikwa katika vitabu, majina yetu kuandikwa katika vitabu. Kutoka sura ya 32 na mstari ule wa 32, wana wa Israeli walimtenda Mungu dhambi na Mungu aliwaadhibu, lakini mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa anawaombea rehema kwa Mungu. Mstari wa 32 anasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo, yani kama hutawasamehe watu hawa ninaowaombea msamaha, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Watu wanasema Musa alimuona Mungu akiwa na kitabu anachokiandika. Nataka nikuhakikishie lugha ya Kibiblia inatumia lugha ambazo sisi tunazielewa wanadamu. Wanadamu, kwa mfano nilizungumza, nilisema Mungu anaposema ameketi kwenye kiti, anatujua sisi wafalme wetu wanakaa kwenye ikulu, wanakaa kwenye viti. Mungu anasema anakaa kwenye kiti ili tumuelewe, ili tuelewe utawala wake kwamba anao ufalme. Lakini neno kiti haina maana Mungu anacho kiti anachokikalia, maana yeye ni roho, yupo dunia nzima. Anaposema kwamba naandika, Mungu haandiki matendo ya wanadamu dunia nzima, kila siku anabaki kuandika na kufuta na kuandika na kufuta. Anaposema kuandikwa katika kitabu cha uzima, ukimwamini Yesu na kulikiri jina lake na kuokoka, wewe unakuwa mikononi mwa Mungu. Tayari wewe umeandikwa, tayari wewe uko mbele za Bwana. Yesu akikaa ndani yako, wewe tayari umeandikwa. Na kuna wengine nimeona wameokoka kwa sababu wamefundishwa vibaya, wameokoka, wanamtumikia Mungu, lakini hawana uhakika kama majina. Unawasikia wanaomba, wanasema Mungu naomba utuandike, niandike katika kitabu cha uzima, niandike. Kama umeokoka, Bwana, wewe umeandikwa katika kitabu cha uzima. Ndio Biblia inavyotuambia. Kama umeokoka, umeandikwa. Maana yake uko kwenye kumbukumbu ya Mungu. Kuandikwa maana yake uko kwenye kumbukumbu ya Mungu. Katika Injili ya Luka sura ya 10, Injili ya Luka sura ya 10 ule mstari wa 20. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Maneno ya Yesu mwenyewe. Aliwatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri. Huko alikokwenda kuhubiri, waliombea wagonjwa, waliponya mapepo, walirudi wakiwa na furaha kubwa sana, wakashuhudia jinsi matendo makuu walioyaona wakiwa katika huduma. Mstari wa 20 Yesu alisema hivi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Ukiokoka jina lako limeandikwa. Msifurahi kwa kutoka mapepo, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii na kadhalika. Mfurahi kwa sababu mumeokoka. Mfurahi kwa sababu Yesu yuko ndani yenu. Mfurahi kwa sababu majina yenu yako mbinguni, yaani mumeandikwa. Ni Yesu anazungumza mambo haya katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Wakati Yohana anaandika ujumbe kwa yale makanisa 7, Makanisa saba. Alipokuwa akiandika kanisa la Sardi, kanisa la Sardi lililopo katika sura ya 3 mstari wa 3 alisema hivi: kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasio yatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa, na anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Kwa hiyo kuokoka ni kuwa mbele za Bwana, kuokoka ni kuandikwa jina. Kuasi unajifuta mwenyewe jina lako katika kitabu cha uzima. Na anasema anayeshinda hatafutwa jina lake. Kufutwa ni kuanguka. Kufutwa ni kuanguka. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nimeona nizungumze neno hili ili kuhitimisha sura ya 20 kwamba vitabu vinavyosemwa katika sura hii ni vitabu vya hukumu. Vitabu vya hukumu ni nini? Vitabu vya hukumu ni Biblia. Mbinguni hakuna vitabu viwili. Mbinguni kuna kitabu, kuna vitabu ambavyo tutahukumiwa. Hii ni hukumu ya mbinguni, ni sheria ya mbinguni. Tutahukumiwa na mambo yaliyomo ndani ya Biblia. Ndio maana tunakazana kufundisha, tunakazana kuhubiri, watu waijue kweli, watu wajue neno, maana watahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa humu. Mungu atusaidie kutuepusha na uongo, atusaidie kutuepusha na uovu, ili neno la Bwana likasimame, likatawale, likamiliki katika jina la Bwana. Nadhani hii mistari nimeielezea kwa sehemu, naamini umesikia na Mungu atakubariki sana sana. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki.